Kenyans, shoe shooters of Africa, ugali eaters, depression givers. If you people want this continent for yourself, please tell us. We will pack out of this continent and allow it for you people. Because some of the things that you people do, they are heart attack things.
Wale mtakuwa wahubiri, wacheni tu kutegemea hii mang'otole ya hao watu. Saa ingine hawana kitu, uchumi ni mbaya. Ukikaa basa wote wapendwa, mtoleeni Mungu.
Ng'ang'a, habari yako?
Eh? Poa.
Nakupenda sana.
We ni malaya.
Nakuja basi kusalamia.
Wacha kusalimia, shut up.
Please like, share and subscribe.
Sasa naenda majuu. Twende, twende, twende. Nyumbani tunafika. Sasa naenda majuu. Kwa nini mna katika hivi? Ni nini unacheka msichana na hii nywele ya manini?
Kokoko gengogo.
Ulikuwa na neno gani?
Mimi sasa nimekuja kwa nyumba ya bwana, bwana wangu aliniacha.
Stupid.
Jesus! Jesus!
Kuja hapa.
Inatoka.
Kwani wewe huwezi patia hujui kuraba roro? Hujui kuraba roro?
Hapana.
Ona vile umevaa matabara.
Inatoka.
Ongea na bibi yangu Jenze akufunze kwa hata mimi ningekuwa wako singekubali.
Oh my God. Hey God.
Okay.
Stupid. Wewe hata majua bari naiba huwezi kufikia.
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Jenze. Sasa naenda majuu.
Mimi naenda Seattle. Sasa.
Goja. Wewe nani alikuwa hapa next? Come here. Pepo baya.
Jesus Christ.
Shida yako ilikuwa nini?
Aviator imekula school fee.
Avie?
Aviator.
Unataka nini?
Kama unaweza niende nilipe school fee.
Nikusaidie? Nikusaidie? Stupid man.
Hiyo ni ujinga hiyo.
Shenzi type. Ona hizi umevaa viatu za Musa.
What's the funny?
Wewe, are you normal? Osio unewazimu osio. Jenze. Very shameless man. Eda. Toka. Kini sorry. Sorry. Hata nasema sorry kwa nini? Nasema sorry kwani mimi ndio aviator?
Na hiyo ni ukora. Ah, wewe wacha kisilani yako.
Eh? Sasa naenda majuu. Nyina watwana twakwa. Nenda kwendete mono. Eh. Jenze effect. Hizo ni nini? That's not my kankaka. Anka.
Hey, komando. Ah, kumbe siri ni kofia bwana.
Oh, Elisha Bwela.
Komando. Komando.
Eh?
Habari yako?
Poa.
Nakupenda sana.
We ni malaya.
Nakuja basi kusalamia.
Wacha kusalimia, shut up.
Alikuwa nakosana basi. Nisemee basi.
Unasalimia nini?
Nisemee nimefanya vituko mingi sana.
Enda kwa hiyo ng'ombe yako mkakae naye huko.
Nisemee mimi ama hapana.
Do you know what is coffee? Unajua ni nini? Unajua ngumi ni nini? Mtu anapigwa ngumi anasirai. Unapiga ya kofi kamasi zinatoka. But I'm ready. Nikitaka kukupiga nitakupiga. Wale mtakuwa wahubiri, wacheni tu kutegemea hii mang'otole ya hao watu. Saa ingine hawana kitu, uchumi ni mbaya. Ukikaa basa wote wapendwa, mtoleeni Mungu, msimtolee.
Kama mjui, achana naye. Maana kama una kitu itabidi ukamue watu. Wapendwa, Mungu amenionyesha. The Lord told me, Lord gani? The Lord told me, you sell your land, you give 10%, God will bless you to buy another land. You are a liar.
Oh my God.
Usifikiri mimi na mama yako nikutafutie Mungu.
Jesus.
Put up that one.
Did he shock me?
Mama yako amekubeba kwa tumbo karukaruka huko.
You are a bad boy.
Akakutoanisha nje. Akakunyonyesha ukatabuna mnini yake, akaweka pilipili. Akakubeba ukaanza kucheza kwa mgongo. Anatembea umesimama kwa mgongo hapo, ng'ombe wewe. Na ni mama yako akakwambia tembea. Tena akakuvunya. Niko gutiga.
When I look at you, your brain is like that of a fowl.
Kenyans, shoe shooters of Africa, ugali eaters, depression givers. If you people want this continent for yourself, please tell us. We will pack out of this continent and allow it for you people. Because some of the things that you people do, they are heart attack things. They are things that nobody thinks that it is possible to be done. Ladies and gentlemen, are you people aware that a Kenyan had the guts to go and steal a presidential escort car? A car that was meant to carry the presidential. This guy went and stole it. Not just that he stole this car, this guy transported this car from Kenya to Uganda without the presidential inside. Please, I want you guys to tell me how it was possible for this guy to pass through the border with a presidential excursion car without the presidential inside.
Hey.
Somebody explanation to me. I've been telling you people that these Kenyans are not normal. But some of you guys, you fail to see and fail to understand. Ever since the day where some Kenyans went and broke into a church and steal the body and blood of Jesus Christ and ate it without falling under anointing, I started telling you people from that day that Kenyans are crazy. They are not normal. Some of you people say no, Grant land. No, those guys were just hungry and they went and ate in their father's house.
Hello.
Some of you people till now, you don't believe me. You don't believe me. Even when I brought out proof that some Kenyans went and chased police officers out of a police station and then turned that police station into a wine bar. I showed you people the video, but still yet, you guys don't believe me that Kenyans are not normal.
What do you mean by that?
They are not. Even when I showed you people that they chased Lucifer out of their country, not just that, they told Lucifer that Lucifer will pay tax.
Shut up and keep quiet.
Even if he doesn't pay that tax and leave the country, let him know that anywhere they catch him, he will pay tax. I told you people, you people don't still believe me. When and how?
It is better for her to run away.
When are you guys going to believe me that Kenyans are not normal Africans?
In my market, I beg.
Welcome to another end of the episodes of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist.
Thanks for watching this video. Please show love by liking, share, comment and subscribe. Let us meet in the next episode. Thank you.